Mambo yanayoweza kusababisha mtoto mchanga kulia usiku au mchana. Karibu Dostaja Daily Tips. Subscribe, like, share na wengine pia ili waweze kupata dondoo mbalimbali kuhusu maisha ya kila siku pamoja na malezi ya watoto. Leo tutaangalia mambo matano, lakini katika hayo mambo matano kuna ambayo mengine ni ya uzembe ambayo sisi kama wazazi tunaweza tukawa tunasababisha na kumfanya mtoto awe uncomfortable na kulia sana usiku au hata mara nyingine mchana. Kwa hiyo hebu tufuatilie na tuone ni kitu gani ambacho kinaweza kusababisha mtoto akalia sana na tunamsaidiaje. Kwa asilimia kubwa ya wazazi wanaelewa usumbufu unaotokana na mtoto anayelia bila sababu ama akiwa na sababu. Na watoto wachanga wenye chini ya umri wa miezi 6 wanakuwa na matatizo kama haya. Mtoto anapolia huwa inaleta hisia kuwa mtoto huyo ana shida ambayo inamsababisha alie, na kwa sababu watoto hawa wanakuwa bado hawajaweza kujieleza, hiyo ndio namna yao ya kuweza kufikisha taarifa kwa mzazi ama kwa mlezi. Lakini huo ujumbe ambayo mtoto anatoa, inabidi mzazi ujitahidi kuwa umemsoma mtoto wako na kujua kwamba maybe akilia kilio hiki, kwa sababu watoto wengine wanakuwa na vilio vya tofauti tofauti. Akiwa na njaa atakuwa na kilio cha ukali, ama akiwa nepi yake imejaa mikojo atalia kwa staili hii. Kwa hiyo tujifunze kuwafahamu watoto kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Jambo la kwanza naweza nikazungumzia swala la ambazo linaweza kumsababisha mtoto akalia sana ni ugonjwa wa tumbo. Anaweza akapata maumivu ya tumbo, lakini maumivu hayo yanasababishwa na nini? Hapo ndio sasa mzazi unatakiwa uumize kichwa. Lakini mara nyingi watoto wachanga wanasumbuliwa na gesi. Gesi tumboni, kwa maana ya kwamba saa nyingine kutokana na chakula anachokula ambacho ni maziwa ya mama katika umri wake mchanga, ama yale maziwa ya kopo, yanaweza akawa amesababisha hivyo, lakini inategemea na namna ambavyo unamhandle mtoto baada ya kula. Kwa hiyo unapoona mtoto analia sana, saa nyingine anakuwa anajinyonga tumbo, anajikunja, anajikunja, inabidi uangalie namna ya kuweza kumsaidia. Kwanza uwe na utaratibu wa kumcheulisha mtoto mara anapomaliza kula. Sio amemaliza tu kula umemlaza, hapana. Jitahidi kumweka begani, msugue mgongo mpaka acheue. Nikisema kucheua, nadhani wa asilimia kubwa wanaelewa kucheua au kubeua. Mtoto akitoa ile gesi tumboni atakuwa mara nyingi anaepuka hayo maumivu ya gesi. Ama ukiweza kumlaza na tumbo hata kwenye miguu yako, ukamsugua mgongo, ukamsugua mgongo mpaka pale atakapocheua. Then baada ya hapo unaweza ukamlaza tu vizuri. Kuna umri ule wa uchanga kabisa, ukisema umlazi na tumbo kitandani, inahitajika uangalizi wa hali ya juu. Inatakiwa muda ambao wewe uko macho, kwa sababu watoto wachanga kama ndo ana wiki 2-3, ukimlaza na tumbo anashindwa kunyanyua kichwa chake, kugeuka. Saa nyingine anataka kugeuka, anaweza akaweka pua yake kwenye sehemu aliyolalia akakosa pumzi. Kwa hiyo hiyo njia ya kumlaza na tumbo kwa akiwa usingizini, mara nyingi mzazi unabidi uwepo karibu, lakini inasaidia sana kutoa gesi tumboni. Lakini pale ambapo unakuwa umejaribisha mbinu zote kwa namna ya kumtoa gesi, lakini bado akawa anaendelea kulia, hakikisha unamuona daktari wa watoto ili aweze kukushauri cha kufanya, kwa sababu pia kuna dawa za hospitali ambazo zinamsaidia mtoto kutoa gesi. Inamsaidia kulainisha na kutoa gesi kiurahisi. Kwa hiyo usizembee ukamwacha mtoto akiteseka nyumbani, jaribu kupata ushauri wa daktari pia. Jambo la pili ambalo linaweza kumsababisha mtoto kulia sana ni njaa. Njaa inaweza ikamsababisha mtoto kulia sana. Na hiyo ndio njia pekee ambayo anamfikishia taarifa mzazi. Lakini pia unawezaje kutatua changamoto hii? Na kushauri mzazi kuwa na utaratibu, kuwa na ratiba ya mtoto ya kula chakula. Mtoto mchanga mwekee ratiba. Tunashauriwa kuwanyonyesha mara kwa mara, kuwanyonyesha mara kwa mara, lakini hakikisha pale unapomnyonyesha mtoto wako unahakikisha amenyonya ameshiba. Unajua hapa baada ya masaa mawili matatu atanyonya tena. Wale wanaokuwa wachanga wa wiki moja wale wananyonya hata kila baada ya lisaa anaweza kawa ananyonya, lakini mara nyingi wanalalaga sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata interval ya masaa matatu matatu. Hiyo inakuwa rahisi. Hata usiku anapolia unaweza ukajua hii time yake sasa ni ya kunyonya. Ukiweza kucontrol mtoto asilie kwa ajili ya njaa, itamsaidia sana kukua katika afya njema, kwa sababu utamjulia saizi mtoto huyu anahangaika hangaika hii time yake ya kunyonya, utamnyonyesha, utambadili diaper, ataendelea kulala usingizi wake mzuri tu. Kwa hiyo tujifunze kuwa na ratiba ya kuwalisha watoto wetu ili wasiteseke na njaa. Ukiona umemnyonyesha mtoto kanyonya akashiba afu bado anaendelea kulia au pia anakataa kula, basi ina maana kutakuwa na sababu nyingine ya kiafya. Kwa hiyo ukiona anaendelea kuteseka hivyo, hakikisha pia unamuona daktari, kwa sababu kama umemkagua ukaona hana shida yoyote kwa macho yako, umembadilisha nepi, umempa chakula ameshiba lakini bado analia, hakikisha unamuona daktari. Lakini pia kuna jambo ambalo linaweza kumsababisha mtoto alie sana. Joto au baridi linaweza kusababisha mtoto akalia. Maanake wale nao ni binadamu, ni viumbe wale, kama sisi watu wazima tunavyohisi joto, tunavyohisi baridi, kwamba unajua time hii ni ya kujifunika, time hii ni ya joto. Hata mtoto ana sense. Wale wenzangu na mimi ambao mnawafunga watoto kama parcel, jamani. Hey, watoto wanafungwa kama zawadi. Mtu anafunga mtoto mpaka miguu, amezungushia baby shawl, amefunga mikono miguu, mtoto hata hawezi kunyoosha mikono, hawezi kurusha miguu, joto kali, jua linawaka jamani. Hebu tuacheni hizo. Hawa watoto nao wanahisi joto. Ukiona jua linawaka halafu unahisi joto, hebu mkague mtoto. Jitahidi kujua nguo za wakati wa baridi kwa mtoto na nguo za wakati wa joto. Hakikisha mtoto anavaa nguo sahihi kulingana na hali ya hewa. Mpunguzie mtoto nguo pale ambapo unaona kabisa hapa kwa kweli kuna joto. Unakuta katoto kana sweti, mtu amekazana kukafunika, baby shower amevalisha sweta, amevalisha soksi, kofia. Jamani, kama kuna joto, fungua madirisha, nyumba iwe na hewa. Mvalishe tu mtoto nguo nyepesi ambayo unahisi kwamba inaweza ikampa hewa vizuri. Msiwafunge watoto miguu na mikono, waacheni huru. Hata kama kuna baridi, mvalishe overall, suruale au sweta, mvalishe soksi, kofia, mwache huru. Mtoto kavalishwa hivyo vyote, bado amezungushiwa makanga. Juu ya kanga kuna baby shawl. Juu ya baby shawl kuna kiblanket. Lo! Tuwaoneeni huruma hawa watoto jamani. Tusiwafanye kama zawadi tunazoenda kutoa kwa watu. Jambo jingine ambalo linaweza kumsababisha mtoto akalia pia ni uchovu au usingizi. Watoto wanajua kulia bwana. Haswa hawa wadogo wadogo, akitaka kulia kulala analia kweli kweli. Kuna siku moja nilikuwa namwambia mtu, da, ingekuwa na watu wazima tukihisi usingizi tunalia, ingekuwa usiku nyumba zote. Nyumba zote unasikia mayowe, wababa wanalia, wamama wanalia na watoto mpaka tupate usingizi. Hii ingekuwa kweli ni ajabu kweli kweli, lakini Mungu wa ajabu sana.
Hii inatokea lakini mara nyingi sana kwa watoto ambao ni wana umri huo wa chini ya miezi 6, wanapenda kulia kabla hawajalala. Lakini ukishafahamu kwamba analia kwa sababu ana usingizi au uchovu, ukiweza muogeshe. Muogeshe mtoto, mfanye awe comfortable na mazingira, mbembeleze alale. Atakuwa hasumbui sana kwenye swala la kulia. Lakini haswa pia kama ni usiku, hakikisha pia mtoto wako unamuogesha vizuri, anakuwa yuko fine. Kwa hiyo ile mauchovu, mausingizi yale ya kulialia yanaweza yakapungua pia. Lakini watoto wengine wanalala vizuri wakiwa wameshikwa mikononi na kuchezeshwa, ile kubembeshwa. Hiyo ni kama utamaduni au tumezoea kufanya hivyo, lakini nawashauri tusi entertain sana hiyo, kwa sababu mtoto akizoea mikono katika umri mdogo, ina maana wamama hatutafanya kazi, tutakuwa tunabembeleza. Au huyo mtoto atazoea kwamba lazima nikitaka kulala ni lazima ninyanyuliwe, nizungushwe, ni bembezwe bembezwe. Hiyo nayo pia ni mbaya. Ukiweza kutrain mtoto wako tangu mchanga kulala tu akiwa kitandani pale, unaweza ukawa unamgonga mgongoni ile una massage massage mpaka analala, inakuwa ni vizuri kuliko kumzoesha kumbembesha na mikono. Japo kuna time ambayo unahitaji kumbeba mtoto, kumkumbatia, ile inasababisha kuwa na bondi nzuri na mtoto na kumuonyesha upendo. Lakini sio umuzoeshe kwamba anataka kulala ni lazima nimbebe hivyo. Kwa hiyo tuangalie kila mtu na utaratibu wake wa maisha, lakini tunashauriana ili tuweze kuishi katika maisha ambayo ni ya standard. Hili jambo la tano hili, kubadilishwa nepi au pampers. Oh, wa mama au wa baba, manake wa baba tusiwaachie wa mama peke yao, wanachoka. Wazazi au walezi wengi wanajisahau kutokana na uchovu, hasa usiku. Mtoto anajikuta analia sana kwa sababu maybe nepi uliomvalisha au pampers imejaa. Kwanza kwenye swala la pampers hili, wamama kuna wenye elimu tofauti kuhusu pampers, hizi diapers. Unakuta mtu anakwambia ananunua diaper dukani afu anaambiwa masaa 8. Jamani, jamani, sio kweli. Umeambiwa masaa 8, lakini kulingana na mtoto na mtoto, watoto wanatofautiana, labda niseme hivyo. Watoto wanatofautiana sana. Unakuta mtoto anakojoa kila baada ya lisaa, kila baada ya lisaa. Wingi wa mkojo pia unatofautiana. Wewe umwache mtoto masaa 8 na diaper moja? Hapana, hilo swala nali discourage sana sana. Ndio maana inafika stage tunaambiwa diapers zina matatizo. Zina matatizo pale ambapo unamwacha mtoto anakaa na diaper muda mrefu. Mtu anajaza ile diaper, ukiiweka hapo kwenye kilo ni kilo 5, mtoto ndo amevalishwa muda wote 8 hours. No, big no. Mtoto anatakiwa angalau uwe unaangalia ile diaper yake imefikia kiwango gani, inafaa kutoa, hata kama ni ndani ya nusu saa, unaona kashakojoa mara mbili tatu, kwa sababu watoto wadogo wanakojoa ndo, yani wanakojoa sana. Usimwache mtoto na diaper au nepi muda mrefu, sio nzuri kwa afya. Wanachubuka, wanaweza wakapata infection kama pia UTI, kwa sababu utakuta mtoto amejisaidia haja kubwa, amekojoa, vikichanganyika hapo vinaingia sehemu za siri, matokeo yake anapata UTI. Wamama tujitahidi kuwabadilisha watoto nepi au diapers kwa wakati. Jitahidi tu hata kuweka alarm kama ni usiku kwamba baada ya masaa 2 itakuamsha umcheki mtoto. Malezi siwezi kusema ni mateso, lakini ndio baraka tuliopewa, lakini yanahitaji umakini wa hali ya juu na uvumilivu pia kwa kile kipindi cha mwanzo ambacho inabidi usiku uamke kumhudumia mtoto. Kwa hiyo jitahidi kufuatisha hizo namna ambazo unaweza ukahandle hiyo situation ya mambo yote matano ambayo nimeyataja hapo. Lakini ukiona mtoto umemhudumia kwa mambo yote hayo, umebadilisha diaper, umemlisha ameshiba, umemuogesha, sasa bembeleza alale halali, analia tu, anajinyonga tumbo, jitahidi mtoto huyo umpeleke kwa daktari wa watoto ili achekiwe, ijulikane tatizo ni nini. Karibuni Dostaja Daily Tips, subscribe, like, share na wengine.
Karibu sana.